Katika msimu huu wa mvua za masika na kibaridi kikali, wanafunzi katika shule hii ya upili wanastahimili ukungu kufika shuleni kupata elimu itakayoboresha maisha yao ya usoni. Lakini shule hii ya Mseto, changamoto ya hali ngumu ya anga siyo ya pekee inayowaumiza vichwa walimu na wazazi. Inadaiwa kuwa miongoni mwa wanafunzi hawa 20 wanatarajia kuwa wazazi katika muda wa miezi michache ijayo.
That's the situation in which we are now. Some are here in school, some are at home. So we are still waiting for their parents, for some parents to come so that we can discuss the way forward.
Taswira hii si geni katika eneo la Mlima Elgon, shule hii ikiwa miongoni mwa shule kadhaa katika eneo hili ambayo imejipata na idadi kubwa ya wanafunzi wakitungwa mimba za mapema.
Wewe kama ni mama ama ni mtu mwenye unafuata mila ambayo inaturudisha nyuma, wakati watu wanasomesha watoto wao wanaume kwa wasichana, wewe unapeleka wengine kwenda kufanyia mambo machafu, wewe utakabiliana na sheria.
Huku suluhu ikifuatwa, wazazi na walimu wananyosheana kidole cha lawama.
Tumeona hakuna usaidizi. Sasa tunaomba serikali ifuatilie.
Akija nyumbani mimi niko strict naye, naye ukuwa strict naye shule mwalimu. Najua tukishikana kona sote, si mwanafunzi mtoto anaenda mzuri.
Mazingira pia yakisemekana kuchangia katika shughuli za ziada ambazo wanafunzi hujihusisha na ngono badala ya kutafuta elimu.
Unajua wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka huku Kudere, huku chini Jebiuk, wanatoka upande wa Jepkurkur ndio wanakuja Chilebe. Kwa hivyo sasa mimi ninaonelea kwamba ingewezekana serikali itusaidie na hata watujengee mabweni ya watoto.
Wazazi, wanafunzi, waalimu na usimamizi wa eneo wametakiwa kufanya kikao cha dharura kujadili suala hilo kabla hali haijakuwa mbaya mno isiweze tena kutatuliwa. Leila Mohamed, QTV.